Langu naitwa Dr. Abdulkarim Mambo Saleh na ni mtaalamu wa tiba asilia za Kisuna, na hivi tumefanya research kuhusu ngozi ya binadamu, tukapata kwamba kuna vipodozi asilia za Kisuna ambazo kwamba zinaweza kuimarisha na kuweza kutibu ngozi. Hapa tumepukana na vipodozi ambavyo kwamba ni haramu ama ni dhambi kwa Muislamu kutumia. Kwa mfano dawa za kuchubua ngozi au kubadilisha rangi ya ngozi inakuwa ni haramu. Tuepukana na vitu kama hivyo. Kwa ufupi, ndugu yangu ambao unasikiliza, hapa ni kampuni ya Alwasan, na leo kama unavyoona hapa mbele tumekuwekea ni bidhaa au products za vipodozi asilia za Kisuna, na katika vipodozi hivi zinaweza kusaidia kuondosha chunusi, kuondosha mwashwashwa katika mwili, na vile vile kuweza kuondoa madoa madoa katika ngozi, na vile vile kuweza kuondoa kemikali ambayo kwamba imeweza kuathiri ngozi ya binadamu, na vile vile kuweza kuondosha katika ngozi mabaka mabaka, na vile vile kuweza kuimarisha ngozi, yani kuweza kuimarisha ngozi katika asili yake ya mwanzo ambayo kama ni asili iliyokuwa sahihi kabla ya kuweza kutia kemikali. Na vile vile dawa hizi zinaweza kuleta muonekano mzuri wa ngozi, na vile vile tunaweza kufanya matibabu kwa maradhi ya ngozi ambayo kwamba imeweza kubadilisha muonekano wa binadamu. Ujue kwamba katika ngozi, yani ukiwa umesomea human biology ama human anatomy, kuna organ inaitwa skin. Ikiwa utasomea kuhusu yani ngozi ya binadamu, utaweza kugundua kwamba kuna baadhi ya maradhi yapo kwenye ngozi, na ngozi kama hiyo inaweza kutibiwa kwa njia mbalimbali. Kwa mfano, ukifanya katika tiba za Kisuna, ukafanya hijama ya mwili mzima, utaweza kuondosha uchafu uchafu katika ngozi na damu itasafika, na ikisafika maradhi ya ngozi inaondoka. Lakini ikiwa huwezi kusafisha ngozi yako na kuweza kufanya hijama, utapata maradhi mbalimbali. Ndipo tukaweza kuandaa madawa ambayo kwamba inaweza kusafisha ngozi na kuweza kuleta muonekano mzuri wa ngozi, na utaalamu kama huu unaitwa vipodozi, yani kuweza kutibu ngozi ya binadamu. Katika bidhaa ambayo tumekuandalia hapa, ukiangalia hapa mwanzo kuna lotion ambayo kama ni Alifadha lotion, alafu hapa kuna body scrub, vile vile kuna shampoo hapa hivi, kuna hair tonic, mafuta ya nywele, kuna cream, alafu kuna hair treatment, na vile vile kuna sabuni ya asilia ambayo kama ya kwanza katika muonekano kama huu na nyingine katika muonekano kama huu. Kwanza kabisa ningeweza kujaribu kuelezea kwamba katika ngozi ya binadamu kama kuna uchafu, kwanza uweze kusafisha uchafu huo. Baada ya kuondosha huo uchafu, ndiyo hapo utaanza kutumia dawa ya kuweza kuimarisha aidha ni ngozi ama nywele. Katika vipodozi utambue kama kuna nywele na vile vile kuna ngozi. Tumeweza kugawanya vipodozi vyetu katika mafungu mawili. Fungu la kwanza ni dawa za kuweza kusafisha nywele na kuweza kusafisha ngozi. Baada ya kusafisha, basi ya pili ni dawa kuweza kuimarisha aidha ni ngozi au nywele. Kundi ya kwanza ya kuweza kusafisha ngozi na nywele ni kundi hizi hapa, ambapo kwamba ni vitu vitatu. Ya kwanza hapa ni shampoo ya kuweza kusafisha nywele. Ndugu mtazamaji, ujue kama vitu kama vyote hivi, yani sabuni, shampoo, body scrub, lotion, hair treatment, zote tumeweza kutengeneza kutokana na bidhaa ambazo kwamba zina asili. Kwa mfano, kuna kitu kinaitwa mkunazi. Mkunazi katika historia tunajua kwamba hata wakati wa Mtume Muhammad sallam ni kwamba mtu anapokufa anaweza kuoshwa na mkunazi. Kwa hiyo mkunazi ni katika moja ya ingredients ya dawa hizi ambayo kwamba inaweza kuleta muonekano mzuri wa ngozi. Kitu cha pili, kuna kitu kinaitwa kasil. Kasil Spelling yake ni Qasil. Nafikiri Wasomali wengi wanaweza kufahamu kwa sababu katika tradition yao kuweza kutumia qasil. Qasil ni katika moja ya ingredients au viungo vya vipodozi hivi ambayo kwamba inaweza kusafisha ngozi na kuweza kuimarisha ngozi ya binadamu. Alafu ya tatu kuna habat sauda. Kama tunavyojua habat sauda ni katika moja ya madawa kutibu maradhi mengi ya binadamu na vile vile kuweza kutibu ugonjwa wa ngozi. Alafu ya mwisho kuna kitu kinaitwa manjano. Manjano inaweza kutibu maradhi mengi ya binadamu na vile vile inaweza kuimarisha ngozi. Kwa hivyo vitu vyote hivi ndani tumeweka ya kwanza tumeweka hiyo mkunazi, ya pili tumeweka qasil. Qasil ni Qasil. Watu wengi wanajua, hasa hasa watu ambao kama jamii ya Kisomali wanajua faida ya qasil. Hata ukienda kwenye Google ukaandika Qasil itakuletea mambo mengi kuhusu qasil. Na mkunazi ukienda hata kwenye Google, Kiarabu inaitwa sidri, ukiandika Sidri itakuletea maelezo kuhusu mkunazi. Mkunazi inaweza kutibu maradhi mengi ya ngozi. Kwa hiyo ya kwanza tumeweka mkunazi, ya pili qasil, ya tatu habasoda, ya nne tumeweka manjano. Katika fungu la kwanza ya kuweza kusafisha nywele na ngozi, ya kwanza ni shampoo. Shampoo kama hii inaweza kusafisha nywele, kuweza kuondosha mba na kuweza kuondosha mafuta mafuta katika nywele. Inaweza kuimarisha nywele na kuweza kufanya nywele kuwa imara na kuzuia kung'oka au kuweza nywele ambayo kama imechakaa inaweza kurusha hali kama hiyo. Alafu ya pili ni body scrub. Body scrub hii hapa ndani yake kuna vitu ambavyo kwamba inaleta povu katika mwili. Ndani tumeweka vitu hivyo alqasil, tumeweka mkunazi, vile vile tumeweka habasoda manjano. Dawa kama hii, yani body scrub, mtu ukienda kama bafuni kuoga, wajimwagia maji mwili mzima, alafu wajipaka qasil kama vile sabuni, wajisugua. Ukijisugua nongo itaweza kutoka katika mwili. Nongo ni uchafu, lakini katika elimu ya ngozi, skin, ni kwamba skin kuna 3 layers, kuna layer tatu ya ngozi. Kuna ile layer ya kwanza. Katika layer ya kwanza kuna yani mabaka mabaka ambayo kwamba inakuwa ni uchafu. Ukiweza kupaka scrub ukajisugua, unaondosha ile nongo ambayo kwamba ipo katika ngozi na kuweza kufanya ngozi kuwa laini na nyororo. Kwa hivyo ujue kwamba hapa ni vipodozi, lakini vile vile ni dawa. Tunaweza kushauri mtu angalau mara mbili kwa wiki aweze kutumia scrub, kwa sababu mwili, yani ngozi ya binadamu vile vile huchoka, na inapochoka ndipo mtu ataanza kupata matatizo kama vile mwashwasho, kujikuna kuna, kutoka mapele pele, majipu na vitu vingine. Lakini unapojisugua kupitia body scrub ni kwamba inaondosha ngozi iliyokufa, yani dead skin. Katika ngozi ikitoka hiyo, basi mwili utaweza kuwa imara, itaweza kuwa na nguvu. Watu ambao kwamba na asili ya kule Pemba, kuna ile karafuu ya kusinga. Unapata kwamba kuna msimu fulani watu kabla ya kuoa au kuolewa, mtu anasingwa, yani kuchukua karafuu na kumpaka mwili mzima na kumsugua. Kitendo kama hicho unaweza kuondosha dead skin, ngozi ambayo kama imechakaa au imekufa. Kwa hivyo badala ya hiyo, yani karafuu, unaweza kuchukua yani body scrub na kuweza kujisugulia mwili mzima. Fanya angalau mara mbili kwa wiki na kwa bora zaidi, ikiwa huwezi hata angalau mara moja kwa wiki. Baada ya kujisugua na scrub kama hii hapa, unaweza kuoga kama kawaida, lakini unajua kwamba hiyo scrub ina kama sabuni sabuni, hata kama huna haja ya kutumia sabuni inakuwa inatosha. Yaani unachukua scrub, wajipaka mwili mzima, unasugua, alafu unachukua maji na koga, inaweza kuondosha yani uchafu katika ngozi. Kwa hivyo ya kwanza ni shampoo, unasafisha nywele. Ya pili ni scrub, unaweza kusafisha ngozi.
Alafu ya tatu kuna sabuni ambayo kama iko katika aina mbili. Sabuni kama hizi ni sabuni za kiasili, imetengenezwa kutokana na vitu hivyo vinne. Nimesema ya kwanza ni kasil, ya pili ni mkunazi, ya tatu manjano, ya nne ni habat sauda. Kwa hivyo ni vipodozi ambayo kwamba ni asili, haina madhara katika mwili wa binadamu. Kwa hivyo fungu ya kwanza ni fungu ya dawa au vipodozi ya kuweza kusafisha, cleaning. Sasa tukienda katika fungu ya pili ya vipodozi ni kuimarisha. Ya kwanza ni kusafisha, ya pili ni kuweza kuimarisha. Ya kwanza, ukitumia shampoo haiwezi kaa kichwani muda wote, ni kwamba ni muda ule upo chooni. Ukiweza kutumia scrub kusafisha ngozi, ni kwamba ni muda ule upo chooni kujisafisha, itaondoka. Na ukiweza kuogea sabuni, ni vile vile muda ule upo chooni utaweza kuogea, itaondoka. Kwa hiyo ushajisafisha, ushakuwa msafi, ushaondosha ngozi ambayo kwamba ni chafu, ina nongo, ina maradhi, ushaondosha dead skin. Sasa ni kuimarisha. Kuimarisha ngozi. Kwanza hapa kuna kuimarisha nywele ambayo kwamba ni hair tonic. Hapa hair tonic ni mafuta ambayo kwamba unaweza kupakaa kichwani. Haya mafuta unapaka kichwani, unaweza kupakaa kwa sababu ni dawa, unapakaa asubuhi na jioni. Mafuta ya kawaida unaweza paka mara moja tu kwa siku, lakini sasa kama ni dawa unapakaa asubuhi na jioni. Ni nini faida ya haya mafuta? Faida yake ya kwanza, inaimarisha nywele na kuzuia nywele ising'oke. Alafu katika kichwa kuna kitu kinaitwa, ile ngozi ya kichwa kuna kitu kinaitwa scalp. Alafu kuna pores, ile pores. Ile pores ni vile Kiswahili tunasema ni vinyweleo. Vinyweleo ni ile sehemu ambayo kwamba nywele inamea. Chukulia mfano mtu ambaye kwamba hasa hasa wanawake, ikiwa kuna sehemu ya ngozi ataki nywele, wachukua kwa mfano kama ni sukari, alafu wanaipika, alafu chapua na paka juu ya ngozi, akitoa hivi inang'oka ile nywele inatoka yote na vinyweleo. Kwa hivyo vinyweleo inachelewa kumea. Katika ile pores ya vinyweleo, ukipaka body scrub, yani ukipaka mafuta kama haya, inaweza ikaipa virutubisho ni ile vinyweleo, vile virutubisho inafanya nywele kuweza kumea vizuri. Kwa hivyo unapopaka haya mafuta, ndani yake kuna vitamins ambayo kwamba inaweza kuipa nguvu nywele kumea vizuri na kuweza kuizuia isiweze kung'oka au kuchakaa. Kwa hivyo hata mtu ambaye kwamba ana matatizo ya upara, unajua kuna upara aina mbili. Kuna upara ile sehemu hasa ni kwamba mwanzo kulikuwa hamna nywele, lakini kuna upara ni kwamba kulikuwa na nywele mwanzo. Kama kulikuwa na nywele mwanzo, maana yake kuna ile pores, vinyweleo vilikuwepo. Kwa hivyo unapopakaa juu ya vile vinyweleo, nywele inaweza karejea. Lakini ukipaka sehemu isiyokuwa ambayo kwamba mwanzo kulikuwa hamna vinyweleo, nywele haiwezi kumea. Kwa hivyo ya kwanza ni kuimarisha ni hii hapa mafuta ya nywele. Alafu ya pili kuimarisha nywele, kuna hii hapa inaitwa hair treatment. Hair treatment ni dawa ambayo kwamba hasa hasa watumia wanawake. Kabla kuendelea mbele, ujue kwamba hapa scrub anaweza kutumia hata mwanaume, shampoo anaweza kutumia hata mwanaume, na vile vile sabuni hata mwanaume anaweza kutumia. Ukija hapa katika kuimarisha hii hapa nini hair tonic, hata mwanaume anaweza kutumia vile vile. Ukija hii hapa yani hair treatment, ni kwamba hasa hasa ni wanawake ndio wanatumia kuweza kuimarisha nywele, kwa sababu wanawake ndio asili yao nywele na kuwa nyingi, anaweza kuimarisha au kutibu ile nywele. Treatment maana yake ni kutibu. Hapa hair ni nywele, kwa hivyo ni nywele ya kuweza kutibu nywele, kutibu, kuweza kuzuia ising'oke na kuweza kuifanya kuwa ndefu au kuwa nyingi au kuwa nyeusi kama ina udhaifu, kwa sababu kama nywele inakosa vitamins inaweza kusababisha mtu kutoka mvi kwa umri wa mapema, kwa sababu nywele imekosa vitamins. Kwa hivyo hair treatment ni dawa ya kuweza kutibu nywele.
Inatumika vipi hair treatment? Ni kwamba mtu anapakaa kwenye nywele. Baada ya kupakaa kwenye nywele anaweza kuacha kama dakika 20 au nusu saa. Baada ya hapo anaweza akasafisha nywele. Baada ya kusafisha nywele, basi itakuwa hiyo imeshapata kuondoka. Kwa hivyo inawezekana kutumia hair treatment ambayo kwamba ni nzuri, lakini sio lazima. Alafu nyingine kuna hii hapa inaitwa Alifadha cream. Hiyo cream sio ya nywele isipokuwa ni ya ngozi. Unaweza kujipaka kwenye ngozi. Hapa vitu hivi viwili, yani hapa hair tonic ni ya nywele na hair treatment ni ya nywele vile vile. Hapa hair tonic huwezi kupaka kwenye ngozi, ni kwenye nywele peke yake, ingawa kwenye ngozi haina madhara yote. Alafu hair treatment sio ya ngozi, ni ya nywele peke yake, lakini kigusa ngozi haina madhara hata kidogo. Kwa hiyo unapata hizi hapa mbili ni special kwa nywele, lakini hizi hapa mbili ni special kwa ngozi. Ya kwanza kuna body lotion ambayo kama ni Alifadha body lotion. Ya pili ni yani Alifadha body cream, na kuna tatu nyingine ambayo kama katika mfumo wa jeli, yani petroleum jelly, inaitwa Alifadha petroleum jelly. Kwa hivyo vitu kama hivi ukipakaa kwenye ngozi inaweza kuimarisha ngozi. Hii hapa body lotion, hii Alifadha body lotion na cream unaweza kupakaa ngozi kama ni ngozi ambayo kwamba ina mafuta mafuta, lakini petroleum jelly Alifadha ni ile ambayo kwamba ni ngozi ambayo kwamba ni kavu. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, bidhaa kama hizi zinaweza kutibu maradhi ya ngozi. Bidhaa kama hizi tunaweza kuuza kwa jumla na rejareja. Wale ambao kwamba wanataka wakala kuweza kuuza bidhaa zetu, ni kwamba wanaweza kuwasiliana na sisi tukaweza kuwapa taratibu nzima au bei ya jumla ya kuweza kuuza bidhaa kama hizi, ikiwa mtu anataka kufungua biashara ya vipodozi asilia za kisuna, au kwa mfano kama na saluni yako, namna ya kuweza kutumia katika saluni yako bidhaa kama hizi, au kwa mfano kama una dawa ya kuuza vipodozi, pia unaweza kujumlisha vipodozi kama hivi kuweza kuuza. Kwa hivyo nyote tuweza kuwakaribisha katika biashara hii mpya ambayo kwamba ni tiba na kinga ya kuweza kuilinda ngozi yako. Kwa hayo machache, Dr. Abdulkarim leo nimekuwa ni dokta wa ngozi. Naweza kusema kwamba katika haya machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.